السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi waja wake na akatufanya sawa katika hali ya utu, kwa kuwa sote ni watoto wa Adam, sote ni watoto wa Adam. Na kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum min adama wa adam min turab, nyote nyinyi mnatokana na Adam na Adam anatokana na mchanga. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatufanya sisi sote ni sawa kwa nisba ya utu na ule wanadamu, sote ni sawa. Akavunja ile hali ya utukufu baina ya fulani na fulani, utukufu na ubora wa kiutaifa, ubora wa kirangi, ubora wa kikabila. Allah subhanahu wa ta'ala kwa nisba yake yeye, kwake yeye subhanahu wa ta'ala, huu akauvunja, isipokuwa ucha Mungu. Hakuna aliyembora mbele yake isipokuwa kwa attaqwa. Na hizi rangi, makabila, utaifa, Allah subhanahu wa ta'ala haya ameyaweka kwa ajili sisi tufahamiane, tujuane na tufahamiane, lakini hakuna utukufu kati ya fulani na fulani kupitia ukabila, kupitia rangi au taifa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Hujurat, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, kwa hakika sisi tumekuumbeni nyinyi min dhakarin, kutokana na mwanaume mmoja yani Adam, wa untha, na mwanamke mmoja yani Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, na tumekufanyeni nyinyi kuwa ni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, litaarafu, ili mpate kujuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika yule mtukufu wenu mbora wenu mbele Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mcha Mungu wenu. Inna Allaha alimun khabir. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akakata ule mzizi wa kujifakhar kupitia utaifa, kupitia rangi na mengineyo katika yale ambayo watu wanajifahari nayo. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa hili ni jambo baya la watu kujifahari na kujiona bora kupitia utaifa, Mtume sallallahu akasema katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu, kullukum banu adama, nyinyi nyote ni watoto wa Adam, wa Adam khulika min turabin, na Adam ameumbwa kutokana na mchanga, wa Adam khuliqa min turabi, na Adam ameumbwa kutokana na mchanga. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yantahiyanna qaumun, na wakome waache watu ambao yaftakhiruna biabaihim, wanajifakhar Wanajikuza na kujinasibisha kupitia mababa zao wakajifahari. Au la yakunanna ahwanu ala Allahi min aljulani, au wawe ni madhalili, yani mawili, ima wakome waache kujifahari kupitia mababa zao. Na hapa Mtume sala salama amekataza kujinasibu kupitia mababa, kwa kuwa ghalibu ya watu hujifahari kupitia nasabu zao, kupitia mababa zao na yale ambayo wanayo hao mababa zao, pengine ni ufalme, uongozi na umali na vitu kama hivyo, lakini huingia yote ambayo watu wanajinasibu nayo, ni rangi, ukabila na mingineyo. Wakome watu, ima wasipokoma, au la yakunanna, au wawe watu hao ahwanu ala Allahi min aljulani, ni madhalili mbele Allah subhanahu wa ta'ala kuliko aljulani. Aljulani yule mdudu anayebiringita mavi, anarudi kinyume nyume hivi, huko ana furushi la kinyesi analisukuma kinyume nyume, anaitwa aljulani. Wawe hawa mbele Allah subhanahu wa ta'ala ni madhalili kuliko mdudu huyo, kuonyesha ubaya wa watu kujifahari kupitia nasab, kujifahari kupitia ukabila, ikifikia hatua watu fulani hawapati haki zao kwa sababu ya rangi zao. Miji ikaenea ukabila, kukaenea utaifa, kwamba watu fulani wao watatangulizwa kwa kuwa wao ni watu wa taifa fulani, au katika huduma za kijamii pakaenea mambo ya kujuana, mtu hahudumiwi vizuri, yani hapatilizwi pia, isipokuwa kwa yule ambaye anamjua au atoe pesa. Akija fulani ambaye anamjua atahudumiwa vizuri mtu huyo, lakini fulani ambaye hamjui, sio mtu wa kabila lake au hana kitu, basi atambagua. Mtume salama anasema watu waache, wakome kujinasibu na kujifahari kupitia rangi au mababa, au kama watokoma basi wawe ni madhalili, wakubali kuwa ni madhalili mbele Allah subhanahu wa ta'ala kuliko aljulani, kuonyesha ubaya wa jambo hili. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuumba sisi, akatufanya sote ni kitu kimoja mbele yake yeye subhanahu wa ta'ala, sote ni sawa, hakuna mtukufu kwa nisba ya yeye Allah subhanahu wa ta'ala kupitia rangi, kwamba mtu atakuwa mtukufu mbele yake kwa sababu ya rangi yake, kwa sababu ya utaifa wake, kwa sababu ya kabila lake. Hakuna mtukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa uchamungu. Al-Imamu Ash-Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika maneno yake anasema, kullu ma kharaja an da'wa al-islami, kila kilichotoka nje ya madai ya Uislamu, mtu akawa hajinasibu yeye, hajifaharishi kupitia Uislamu wal Qur'ani na Qur'ani, fahari yake ni kwa ukabila, fahari yake ni kwa rangi alionayo, utukufu wa kiutaifa, min nasabi, kama vile nasab, au baladin, au mji, au jinsi, au madhhabin, au madhehebu fulani. Mtu akawa anajinasibu nayo madhehebu fulani, akaona wengine hawana maana isipokuwa dhehebu lake, au tariqatin, au njia, fahuwa min azail jahiliya. Fahari zote hizo ni katika fahari za kijahilia. Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala katika sharhu ya Fadhul Islam alipokieleza maneno haya akasema, qala Abu al-Abbas Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu mubayyinan ma hiya al-jahiliya. Amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akibainisha ni upi ujahilia. Al-jahiliya kullu ma kharaja anil islam, jahiliya ni kila kilichotoka nje ya Uislamu, wal Qur'ani na Qur'ani. Falwajibu ala almuslim, cha wajibu kwa Muislamu an yantasiba ila alislam wal Qur'ani, ni yeye kujinasibisha kwenye Uislamu na Qur'ani. Wala yantasiba ila alqabila, wala asijinasibishe akajifahari kupitia kabila au albaladi au mji, min babi alhamiyati waliftikhari, katika mlango wa mori na kujifakharisha. Wa illa mtu kujinasibu na mji wake kwa njia ya kujifahamisha yeye ni nani, anatoka wapi, ni mlango umefunguliwa. Utaona kuna maimamu wananasibishwa na miji yao, al-Imamu al-Bukhari, Sheikh al-Albani, lakini si katika mlango wa fakhar, ni kule kujulikana huyu ni nani, lakini kwa mlango wa fakhar, mtu akawa anajifahari kwa mji wake.
Anajifahari kwa kabila lake, ni jambo halitakikani. Fala yajuzu an ya'tazza bilqabila, haijuzu mtu kujifakhari kupitia kabila, bali ya'tazza bilislami, bali mtu anatakiwa ajifakhari kupitia Uislamu. Wala ya'tazzu bilbaladi, wala asijifahari kupitia mji. Fabiladul muslimina kulluha sawa'un, miji ya Waislamu yote ni sawa. La maziyata li ba'dhiha ala ba'dhi, hakuna utukufu wa mji fulani kuliko mji mwingine. Illa ma mayyazaha Allahu an ghairi, isipokuwa ile miji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameshaipambanua kwamba hiyo ni miji mitukufu, kama Makkah wal Madina, kama vile Maka na Madina. Allah subhanahu wa ta'ala ameshaipambanua kwamba hii ni miji mitukufu. Amma baqiyatu biladi almuslimin, ama iliyobaki katika miji ya Waislamu, fakulluha sawa'un, miji yote ni sawa. Sawaun kanat fil mashriq, sawa sawa miji hiyo iko huko mashriq, au fil maghrib, au iko huko maghrib. Wakadhalika la ya'tazzu almuslimu bin nasab, na hivyo hivyo hatakiwi kujifakhari muislamu kwa nasabu, au bilbaladi, au kwa mji, au biljinsi, au kwa jinsi yeye alivyo vile. Fayaqulu ana arabiyun, akajinasibu kwamba mimi ni Mwarabu, wa anta ajamiyun, na wewe ni Mbantu Mwajemi, akamtweza mwenzie kwa sababu ya weusi wake. Hadha la yajuzu, haya ni katika mambo yasiyojuzu yasiyofaa. Maadama al-akharu muslima, maadamu huyo mwingine ni Muislamu. Fahuwa akhuka, huyo ni ndugu yako. Innamal mu'minuna ikhwatun, kwa hakika waumini wote ni ndugu. Arabun wa ajamun, jinun wa insun, wa arabu wa ajemi, majini, watu, kulluhum ikhwa, wote hao ni ndugu. Bil imani wal islami, kwa imani na Uislamu. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أنا سمع أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه: الناس من جهة التمثيل أكفاء، watu min jihati tamthili au min jihati atimthali akfa'u, watu wote katika upande wa kuwapigia mfano watu wote ni sawa. Abuhum Adamu wal ummu Hawwa'u, baba yao watu wote ni Adam, wal ummu Hawwa'u, na mama yao ni Hawa. Nafsun ka nafsin wa arwahu mushakala, nafsi ni kama nafsi ilivyo, lakini roho ndiyo mushakala, zipo katika sampuli mbalimbali. Wa a'dhu min khulikati fiha wa a'dha'u, na mifupa ikaumbwa katika hiko kiwiliwili, katika hiyo roho. Wa a'dha'u, na viungo. Wa innama ummahatu nnasi aw'iyatu, na kwa hakika mambo yalivyo, mama za watu, mama wa watu, awiya ni vyombo, mustawdi'atun, vya kubeba, ni pahali pa kubebwa mtu. Walil ahsabi aba'u, lakini kwa upande wa nasab ni mababa. Watu wanajinasibisha, hawajinasibishi nasabu zao kwa wamama, ni kwa mababa. Fa in yakum lahum min aslihim sharafun, sasa watu wakiwa katika asili yao kuna sharaf, kuna utukufu. Yufajiruna bihi fatinu wal ma'u, utukufu ambao wanajifahari nao wakawatweza watu wengine. Fatinu wal ma'u, basi wajue kwamba wao asili yao ni udongo na maji, ndio asili yao, udongo na maji, yani manii. Mal fadlu illa li ahli ilmi innahum, hakuna fadla isipokuwa kwa wanawachuoni, kwa hakika wao ala alhuda liman istada adilla, wapo juu ya uongofu na kwa yule mwenye kuutaka huo uongofu wanamuelekeza. Kisha akaendelea na mashairi yake mpaka mwisho. Alhasil ni kwamba tutaka kukionyesha hapa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufanya sisi wote kwa nisba ya ule ya utu na wanadamu, sote ni kitu kimoja. Hakuna aliye bora mbele Allah subhanahu wa ta'ala kupitia rangi yake, kupitia kabila lake, au kupitia nasab na sharafu na vitu vingine ambavyo watu hivyo hujinasibisha navyo na hujifahari navyo. Mbele Allah subhanahu wa ta'ala hilo hakuna isipokuwa kwa ucha Mungu. Pamoja na kwamba kibinadamu wanadamu walivyo, mtu inatokea hiyo, mtu akawa ni mtukufu Kwa sababu ya taifa lake, akawa ni mtukufu mbele ya watu wenzie kwa sababu ya rangi yake, akaonekana hivyo na yeye mwenyewe akawa anajifahari hivyo, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utukufu ni kwa ucha Mungu. Sasa katika balaa, miongoni mwa balaa ya ukabila na kuwabagua watu kwa sababu ya rangi zao au kwa sababu ya jinsi yao na mambo mengineyo ambayo watu huwabagua watu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani akimwelezea bwana mmoja akiitwa Balum ibn Ba'ura. Huyu bwana Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa ilmu, alimpa elimu na alimpa utukufu katika kipindi cha Musa alayhi salam. Sasa katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anasema lamma nazala Musa, yani biljabbarin, pindi alipokwenda Musa kuwapiga
watu majabari. Kuna watu katika kaumu ya Musa walikuwa ni watu majabari, Amalika na wengineo. Sasa Musa alikwenda kuwapiga akiwa pamoja na watu wake. Sasa hao walioenda kupigwa wakamfuata Ba'lum ibn Ba'ura, wakamwambia inna Musa rajulun hadidun wa ma'ahu junudun kathira, kwa hakika Musa ni mtu mkali, ana mapambano makali, wa ma'ahu junudun kathira, na ana yeye jeshi kubwa. Wa innahu in yadhharu alaina, na Musa kama akidhihiri dhidi yetu, yuhlikuna, Musa atatuangamiza. Fad'u Allah an yarudda anna Musa wa man ma'ahu, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala amrejeshe Musa, amshindishe, ashindwe Musa pamoja na alokuwa nao. Qala inni in da'awtu Allah an yarudda Musa man ma'ahu dhahabtu dunyaya wa akhirati, akawaambia mimi kama nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amrudishe Musa, amshindishe Musa, basi itaondoka kwangu mimi dunia yangu na akhira yangu. Watu wake hawakuacha kumbembeleza, hawakuacha kumbembeleza mpaka akaomba dua mbaya dhidi ya Musa. Allah subhanahu wa ta'ala akamfutia elimu aliyokuwa nayo, ndo akasema katika Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu shaytanu fakana min alghawin. Wasomee Muhammad, wasomee watu wako habari za yule ambaye atainahu ayatina, sisi tulimpa aya zetu, tulimpa alama zetu. Fansalakha minha faatba'ahu shaytanu, akapondoka kuziacha hizo aya zetu. Faatba'ahu shaytanu, akamfuata shaytanu, fakana min alghawin, akawa ni katika watu walioangamia. Fakana min alghawin, akawa ni katika watu walioangamia. Walau shi'na la rafa'nahu biha, na lau sisi tungelitaka tungemnyanyua kupitia hizo aya. Walakinahu akhlada ila al-ardhi, lakini yeye alitaka kukaa milele katika ardhi, alidhani ya kwamba atakaa milele katika ardhi. Walakinahu akhlada ila al-ardhi wattabaa hawahu famathaluhu kamathali al-kalbi, sasa mfano wake mtu huyo ni mfano wa mbwa. In tahmil alayhi yalhaf, mbwa ukimfanyisha kazi nzito, ukimkimbiza atahema kwa kutoa ulimi nje, au tatrukuhu yalhaf, au ukimwacha pia hivi hivi tu, usimfanyishe kazi, usimkimbize, atahema na kutoa ulimi nje. Allah subhanahu wa ta'ala akampigia mfano huyu bwana kwa sababu ya ukabila, akamwombea mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala dua mbaya kwa sababu ya kunusuru taifa lake na ukabila wake, watu wake wanusuru dhidi ya watu fulani. Na yazungumza haya kwa sababu ya yale ambayo yanaendelea na kujiri humu mwetu. Sisi Waislamu hatui viherehere, yani dini yetu sisi imekuja na mafunzo kamili kutufunza ni namna gani tuwe katika kila hali. Muislamu anakuwa ni mtu fatinun, almu'minu fatinun, mu'min ni mtu mwerevu. Yeye anatizama azungumze nini, kadhalika anatizama afanye nini katika kila hali. Sasa hapa kati palipita vuguvugu hili la mambo haya ya kisiasa na kauli za uchochezi kwa baadhi ya watu. Sisi hatutakiwi kusapoti katika lile ambalo tunaona hili lina madhara kabisa, lina madhara kwetu sisi, lina madhara kwa nchi kwa ujumla. Muislamu hatakiwi kusapoti. Kuna watu wao hawajali wazungumze nini, bali hawajali wasapoti nini, kauli za kibaguzi, Kauli za kichochezi, nao watasapoti katika hilo. Sasa Muislamu yeye ni mtu fatin, ni mtu mwerevu. Sisi hatupo katika kuupigia debe mkataba wa bandari kama kuukanusha au kuuthibitisha tuukubali. Sisi tunachokumbushana ni kwamba sisi tunatakiwa tutizame kauli zetu tunazozizungumza vijiweni mwetu, katika maskani zetu. Muislamu anakuwa ni mtu mwerevu, si mtumwa wa fikra. Kwa kuwa mtu fulani kazungumza nchi ipinduliwe na ukasapoti, fulani kazungumza tuandamane na ukasapoti. Muislamu anakuwa ni mtu mwerevu, anatizama azungumze nini, anatizama afanye nini katika kila hali. Kwa hiyo sisi tusiwe watumwa wa fikra kwa sababu ya watu fulani na mabwana wakubwa fulani, kwa kuwa wao wanachunga maslahi yao, wanachunga matumbo yao, wanaona jambo hili maslahi yetu yatakufa kwa upande fulani, kwa lazima walitetee. Na wewe Muislamu hutakiwi kutetea mambo ambayo yanaingiza nchi katika uvunjifu wa amani. Wao jambo likivurugika hapa, kila mtu ana nafasi, kila mtu ana uwezo wake wa kutoka tu mara moja kwenda zake nje huko akaenda kutamata na maisha yake. Wewe utabaki hapa hapa katika nchi yako, huna uwezo wa kutoka, balaa litakushukia wewe ambaye ulitia chokochoko na ukasapoti katika mambo haya. Kwa hiyo sisi tutakuwa tupinge zile kauli za kibaguzi, kauli za kuchochea uvunjifu wa amani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufanya sote kuwa ni wamoja. Habaguliwi mtu kwa sababu ya uzanzibari wake, habaguliwi mtu kwa sababu ya weusi wake, wala hatukuzi fulani kwa sababu ya weupe wake, eti kwa kuwa ni fulani, yeye ni mweupe, yeye ni fulani, akatukuzwa kwa sababu ya rangi yake na utaifa wake. Kullukum min Adam, nyote mnatokana na Adam, wa Adam min turab, na Adam anatokana na mchanga. Na hakuna utukufu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala illa bittaqwa. Ule utukufu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya ucha Mungu, watu kusimama katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana man arada bina wa bil biladina su'an fa ashghilhu fi nafsihi waj'al qaydahu fi nahrihi ya sami'a ad-du'a. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Aqim as-salam.